Mtazamaji na mfuatiliaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge ambayo inakujia moja kwa moja kutoka jijini Mwanza. Leo ni siku nyingine, tunamshukuru Mungu tumeamka salama na tunaendelea kufanya kazi ya jamii. Hapa niko wilaya Ilemela. Nadhani kwa wale ambao wamekuwa mkitufuatilia itakuwa sio sehemu geni kwenu. Ni sehemu ambayo anaishi Neema. Neema ambaye ni mgonjwa mwenye shida ya matiti. Na mgonjwa huyu tulikuwa tunataka tumfanyie upasuaji kipindi cha nyuma, lakini ikaonekana ni mjamzito. Kwa hiyo tulisitisha kuomba hela kwa sababu daktari alisema inabidi kwanza mpaka ajifungue ndio anaweza kufanyiwa upasuaji. Tunamshukuru Mungu, Neema alijifungua salama japokuwa hamnyonyeshi mtoto wake kutokana na shida alionayo kwenye matiti yake. Kwa hiyo tulikuja kumuona, tukamletea chochote ambacho tulipata na tukaanza tena kumwombea hela ili aweze kufanyiwa upasuaji. Tunamshukuru Mungu, hii tumepata wahisani wamemsaidia Neema na sasa tumekuja kumchukua kwa ajili ya kwenda kufanyiwa upasuaji. Na leo tutaondoka na Neema kwenda hospitali. Tumeshafanya vipimo vyote, tumefanya vipimo na matibabu ya awali na daktari sasa amejiridhisha, na siku ya kesho Neema atafanyiwa upasuaji. Hayupo. Ameenda wapi?
Chakula hatuna
Na hapa ndipo anapoishi Neema na tumemkuta akiwa amelala na watoto wake. Kwa hivyo tutaondoka naye kwenda hospitali. Kipekee naendelea tu kuwashukuru sana. Ni bora hata uwe maskini kabisa, uwe na hali ngumu, lakini uwe na afya. Kwa hiyo ukishakuwa na afya kidogo, Mungu anasaidia, unaweza ukajikongoja hapa na hapa ukapata chakula. Lakini afya ikishakuwa imetetereka tena na chakula kikawa shida pia, ujue ni magonjwa mawili makubwa. Basi tuko na Neema. Mtazamaji, tuko na Neema na sasa naona ameshajiandaa kwa ajili ya kwenda kwenye matibabu. Neema, hujambo tena?
Sijambo.
Unaendeleaje?
Naendelea hivyo hivyo.
Tumeweza kuja kufuata sasa kwa ajili ya kwenda kufanyiwa matibabu. Je, uko tayari?
Niko tayari, lakini watoto wangu nitawaachaje? Maana watoto wangu hawa kamoja bado kachanga, mwingine ndiye ameshakuwa mkubwa mkubwa kidogo. Maana kipindi naenda kujifungua mtoto nilimwachia baba yake, nilivyomwachia baba yake nikawa nimelaza bugana. Baada ya kuwa nimelaza, baba yake alikuja kuniangalia akaniambia kwamba mtoto amempeleka kwa kaka yake. Baada ya kusema amempeleka kwa kaka yake, nikamwambia haya. Mimi nikatoka hospitali, nilivyotoka hospitali kutaka kujifungua nimemaliza siku 2, baada ya siku ya tatu akaenda akamfuata mtoto. Kwa kweli mtoto alikuja na hali mbaya sana. Yaani mpaka niseme hivi nisingetoka hospitali mtoto akakaa huko huko, kwa hivyo mwanangu angekuwa ameshakufa.
Lakini si kuna, kwa hiyo babake hawezi kubaki naye.
Baba yake kwa kazi anazozifanya hawezi kubaki na mtoto hata mmoja.
Lakini kuna yule dada alisema atabaki na huyu mdogo.
Yaani kiukweli mimi siwezi tena kugawa mtoto wangu kwa mtu ambaye simfahamu. Maana yule dada simjui, nilimwona tu hapa. Kwa hiyo siwezi nikaamini mtu yoyote yule kwa sababu sasa hivi watoto ni yaani sasa hivi kila mtu anatafuta watoto. Kwa hiyo mtoto kumgawia kila mtu unayomuona sio vizuri. Ningependa kwa kweli dada yangu, kwa ulivyonisaidia mara ya kwanza na mpaka umeenda kunifuatia, naomba tuende kunisaidia hivyo hivyo kulea watoto wangu mpaka nitakapopona.
Neema, usijali, sawa? Sisi tutabaki na watoto wote mpaka utakapotoka hospitali, sawa?
Ndio.
Mtazamaji, tutafata taratibu za ustawi wa jamii na tutaendelea kumsaidia kuwatunza watoto wake kwa kipindi hiki ambacho atakuwa kwenye matibabu. Naomba tumwombee sana, naomba dua na maombi yenu mengi yaende kwa Neema. Tutakwenda kwa daktari ambaye bado Neema ataendelea tena kuchekiwa kuangalia nini kifanyike, kama atafanyiwa operation au ni nini kitakachofanyika. Tunawategemea madaktari.
Chakula hatuna, tule wapi? Shule tusome, tufanye nini?
Magonjwa mengi tunakwisha.
Maji na sasa tuko tayari kwa ajili ya kwenda kwenye matibabu. Naendelea kuwashukuru na tutaondoka na watoto wote kama ambavyo Neema ametuomba ili tuweze kuendelea kuwasaidia kwa kipindi ambacho atakuwa bado yuko kwenye matibabu. Lakini huyu mkubwa mkono wake bado unaonekana una shida, hivyo basi na yeye itabidi aende kwenye matibabu. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo, tuendelee.
Where you are, we cry, we need your hands when we spread our wings. The voice of the less privileged, we need your help when we call on you. The voice of the less privileged, we need your help when we call on you. The voice of the less privileged, we need your help when we call on you. Nitetee, sauti ya wanyonge, nitetee, sauti ya wanyonge. The voice of the less, the voice of the less. Privilege, privilege.
Fika hospitali na hapa ni hospitali ya Gramba ambayo iko Kiloleli karibu na msikiti. Ni hospitali ambayo imekuwa ikitusaidia sana wagonjwa wetu tunaowaleta hapa. Na tunashukuru Neema amefika. Neema, unajisikiaje mama?
Najisikia vizuri.
Una amani? Asante. Tunakuombea Neema, eh?
Asante.
Wale wanaokutizama unawaambia nini?
Naomba waendelee kuniombea, Mungu anisaidie niweze kupata matibabu, nipone, niwe na mimi kama wengine.
Na ukishapata matibabu ukapona, unatamani baadaye ufanye nini?
Nikipata matibabu nikapona, natamani baadaye na mimi nije nifanye mtaji wowote ambao.
Pole. Hivi Neema, una ndugu yoyote ambaye umezaliwa naye wewe?
Ndio nimebaki na ndugu yangu mmoja tu ambaye ni mdogo wangu ambaye anafanya kazi za ndani da.
Ni msichana?
Ni msichana.
Huwa mnawasiliana?
Hatuwasiliani naye.
Kwa hiyo wala hujui yuko wapi?
Sijui sasa naye yuko wapi.
Na ndugu zako wengine, mjomba, shangazi, mama, baba, baba mdogo wako wapi?
Hawapo, na shangazi yangu tu mmoja ambaye yuko Musoma na yeye sijui yuko wapi.
Kwa hiyo hujui damu yako yoyote kwa upande wa baba wala mama wako wapi?
Sijui wako wapi, maana sisi tulitawanyika tukiwa bado wadogo ndio tukakimbia huku Mwanza, maana wazazi wetu walituacha tukaenda tu kwa, yaani tukaenda tu kwa, yaani tukawa tunatangatanga tu ndio tukaja Mwanza kufanya kazi za ndani, mtu alikuja kufanya kazi za ndani ndio wakawa wamemchukua mdogo wangu na mimi ndio nikawa nimeolewa.
Kwa hiyo mlikuja Mwanza mkiwa wadogo kabisa. Mlikuwa watoto wa mtaani yani au?
Tulikuwa kama vile wa mtaani.
Kwa hiyo hukumbuki kwenu kabisa.
Kwa tunapojua kama ni Ngara.
Aha. Okay mama. Sawa, tunakuombea sana. Utapona na tunaamini kuna siku utakutana na ndugu zako, sawa?
Amina.
Okay, dadangu mimi nakupenda sana. Kazi yako huwa ni nzuri na nakwambia kila siku unavaa rangi ya blue unapendeza zaidi.
Asante na kushukuru Da Flora. Neema tumeshampokea na tutaendelea kumpa huduma kama kawaida, na kesho atafanyiwa upasuaji, tunategemea ataendelea vizuri.
Nakushukuru sana. Tulifanya vipimo vyote tangu juzi na Neema alirudi nyumbani na leo tumeenda kumchukua kumrudisha hapa. Kuna watu bado hawajui kama hospitali yenu mnatumia bima na iko sehemu gani. Unaweza kuwapa maelekezo?
Sawa, nashukuru. Hospitali yetu ipo Kiloleli karibu na msikiti njia panda ya Chamwenda. Tunatumia bima aina tatu, tunatumia bima ya afya NHIF, tunatumia Gold na pia tunatumia Asembo.
Asante sana. Tukumbushe majina yako.
Naitwa Benadeta Julius Shija.
Asante dada Benadeta. Basi tutamwacha Neema hapa, lakini zaidi tutakuja kuongea na daktari baada ya Neema au kabla ya Neema kuingia theater. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo, naomba kwa leo tuishie hapa, tumweke Neema kwenye maombi yetu ili aweze kupona, aendelee kuwalea watoto wake. Asante sana, Mungu awabariki. Nyuma ya kamera nilikuwa na Hatua Pro Ezron.
Nifo Miracle Uji ni uji wa maajabu, kwani unaleta hamu ya kula, unasaidia ukuaji wa akili. Uji huu ni mzuri kwa watoto, wagonjwa, wajawazito, wazee na kila rika, pia kwa wale wanaopenda kuongezeka mwili. Ukitaka kuuza na kununua, tupigie kwa simu namba 0759 66 55 55 au 0677 55 55 50. Instagram tunapatikana kwa jina la Flora_Nitetee au nifobeauty.p na YouTube kwa jina la Nitetee TV. Unapatikana kwenye maduka yote ya dawa na vipodozi, pia kwa mawakala wetu ambao wapo kwenye mitandao yetu ya kijamii. Huu ni uji unaotengenezwa kwa mchanganyiko wa matunda, magome ya miti na mboga mboga. Unatengenezwa na kusambazwa na Nifo Products. Tunaambiwa tupende vya kwetu.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.